Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Katika wiki iliyopita tulizungumza kuhusu Sayyiduna Adam alayhi salam alipokuwa katika pepo na kuumbwa kwa nabii kwa Sayyida Hawa ambaye alikuwa ni mkewe, na tuliona namna ya hila za shaitani na uadui wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotutahadharisha sisi wanadamu wote kwamba inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu nyie ni adui wa wazi wazi, tena adui huyo aduwwun mubin, adui wa wazi wazi. Kwa fattakhidhuhu aduwwa, na nyie mfanyeni ndo adui wenu. Na ndio maana Imam Ali ibn Abi Talib anatuambia kuna mambo ambayo mtu akiyajua mambo hayo akiyafanyia kazi, asha fi ridha Allahi wa mata fi ridha Allah, ataishi akiwa na radhi na Mungu na Mungu yuko radhi naye, na atakufa akiwa Mungu yuko radhi naye. Man arifa Allaha fa ata'ahu, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu na kumtii. Wa arifa al-aduwa fajtanaba, na akamjua adui na akajiepusha na adui huyo. Wa arafa al-haqqa fattaba'a, na akaujua ukweli akaufuata. Wa arafa al-batila fajtanaba, na akajua batil akaiepuka. Wa arafa ad-dunya fazahida anha, na akaijua dunia ilivyo akaipa mgongo. Wa arafa al-akhirata faamila laha, na akaijua akhira akaifanyia kazi. Haya ni mambo ambayo mtu akiyafahamu vizuri, Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu anasema asha fi ridha Allah wa mata fi ridha Allah, basi mtu ataishi akiwa na radhi na Mungu na Mungu yuko radhi naye, na atakufa Mungu akiwa radhi naye. Kwa hiyo miongoni mwa hayo, wa alima al-aduwa fa'asah, akamjua adui yake na akaenda naye katika uadui na akajiepusha naye. Na huyu adui ni shaitani. Hakuna adui mkubwa kwa mwanadamu kama shaitani. Saidina Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu sasa anamueleza wazi nini faida yeye kukaa peponi. Anamwambia faqulna ya Adam, tukamwambia ewe Adam, baada ya kutoa amri kwamba aishi katika pepo, inna hadha aduwwun laka wa li zawjik, hakika huyu shetani ni adui kwako wewe na kwa mke wako. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, basi asije akafanya matendo ambayo yatawapelekea nyie kutolewa katika pepo hii ambayo ndani yake mnaishi kwa furaha na raha. Utakuja kupata shida ewe Adam. Subhanallah. Hebu turudi nyuma tena katika Suratul A'raf, wakati Mwenyezi Mungu anamtuma Adam akaishi peponi na mkewe, anamwambia ya Adam, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Tukamwambia ewe Adam, kaa wewe na mkeo peponi na kuleni kila kitu mnachokitaka, lakini mti huu msiukurubie, mtakuwa madhalimu wa nafsi zenu. Sasa katika Suratul A'raf kamwambia mti usiukurubie. Katika Suratu Taha anamwambia inna hadha, hakika huyu ambaye ni Ibilisi, aduwwun laka, ni adui wako wewe, walizaujika, na ni adui wa mke wako. Angalia umuhimu wa hili jambo, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia wewe na mke wako. Hakusema ni adui wenu nyie nyote, la, ili ipate kuwa clear kabisa, aduwwun laka, ni adui wako wewe Adam, walizaujika, na ni adui wa mke wako vile vile. Fala yukhrijannakuma, asije akawatoa nyote wawili, mtu huyu adui huyu, minal janna, kutoka katika pepo. Fatashqa, utapata tabu wewe Adam. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema fatashqaya, mtapata shida nyote wawili, kamtaja Adam? Kwa sababu ndio Mwanamme ndo responsible wa mwanamke, responsibility yote anaibeba yeye. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Nyumbani mwanamke anapoharibika, ujue kwamba wewe mwanamume ndo utakaokwenda kuulizwa juu ya uharibifu wake, kwa kuwa wewe ndo masul. Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib. Wewe mwanamume ndo masuli wa kila kitu. Ndio maana Mtume anasema wazawju kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo mume ni mchunga kwa nyumba yake, mama ni mchunga kwa watoto wake, na kila mtu ni mchunga kwa kile anachokichunga, na atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama vipi alivyokichunga. Kwa hiyo ndio maana Mungu anamalizia katika sura hii kwamba fala yukhrijannakuma, kwa dhamiri ya watu wawili, asiwatoe nyote wawili huyu minal janna, kutoka peponi, fatashqa, utakayepata shida ni wewe peke yako Adam, kwa sababu wewe ndio jukumu lote na huyu anakufuata wewe katika kila jambo. Ndio maana sisi tunaambiwa qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na nafsi za watoto wenu, wake zenu, hao wote wanakufuateni nyie. Nyie mtakapokuwa wazuri watakuwa wazuri na wao, mkiharibika nyinyi basi nyumba yote inaporomoka. Kwa hiyo Adam anahofishwa hapa, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, ndani ya pepo huko kuna kitu gani? Anamwambia inna laka alla tajua fiha wala tara, hakuna shida ya njaa huko peponi ewe Adam. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wala tara, wala hujui kwenda uchi, hakuna kukaa uchi. Wewe una mavazi yako tena ghali tena mazuri, kila unachokihitajia unakipata huko. Wa innaka la tadhma'u fiha, na huko peponi hakuna kiu, wala tadha, wala hakuna joto la kumdisturb la kumsumbua mwanadamu. Kila kitu kinakuwa shwari kabisa. Kwa hiyo ishi katika sehemu hiyo iliyokuwa na neema kubwa kama hizo, hakuna joto, hakuna njaa, hakuna kwenda uchi, hakuna kibaya chochote ambacho kwamba ni kibaya kwa mwanadamu. Kila unachokiona huko kula, amri imetoka kwangu. Fawaswasa ilaihi shaitan, shetani akaona hii ndo fursa yangu sasa, akatumia kila njia ili kumpa wasiwasi Adam, ili kumfitinisha na mke wake, awafitinishe na Mola wao, awaharibie, ahakikishe na wao wameingia katika kundi la kumkosea Mwenyezi Mungu. Fawaswasa ilaihi shaitan, shaitani akampa wasiwasi Adam. Qala, akaingia mpaka katika bustani lile kwa ujanja na kwa kutumia hadaa, akamwambia ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla. Adam, mimi nataka kukuonesha mti ambao mtakapokula matunda yake basi mtaishi milele ndani ya starehe hizi unazoziona hapa. Na huu mti utakapokula matunda yake utakupa ufalme, mulk la yabla, usokuwa na mwisho. Sasa Adam, nini tatizo lako wakati Mungu kakupa kila kitu peponi, kakuambia kula kila kitu peponi kwa ukunjufu, kwa wasaa, kwa nafasi? Tena unahitajia mtu akuambie kuna mti utakaokula ambao mti huo utapata ufalme wa milele, utapata raha zisizovunjika. Raha zipi ambazo zitakuwa kinyume na zile alizozitangaza Mola wako na alizokupa? Lakini ni mitihani ya shetani, na ni shetani na nguvu zake. Yastatiu an yuzayina libni adama sua amalihi fayarahu hasana, anaweza shetani huyu kumbadilishia mwanadamu amali yake nzuri akaiona mbaya, na mbaya akaiona nzuri. Akamwambia Adam, hal adulluk, mimi nina ujanja wa kukujulisha ala shajaratil khuldi, kwa mti ambao utakapokula matunda yake utaishi milele hapa, hutoki hapa. Na starehe za peponi ndo kama hizo. Sasa leo anaambiwa kila mtunda huo ataishi milele ndani ya pepo hiyo. Wa mulkin, na atapata ufalme, ufalme ambao la yabla, hauna mwisho. Ujanja huo tu. Faakala minha, Adam akawa tayari na alishawishiwa kuwa tayari na mkewe Hawa. Adam mwanzo alikuwa mpinzani mkubwa, Lakini sauti ya mwanamke, lakini hadaa ya mwanamke, lakini na siasa ya mwanamke alivyompa mumewe mpaka mwisho kakubali. Wakaitikia mwito wa Ibilisi, faakala, wakala matunda yale wote wawili, minha, walipokula, fabadat lahuma sawatuhuma, zikaanza nguo kutoka katika mili yao, ikadhihirika aibu yao iliyokuwa imefichika, wakawa uchi sasa. Watafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna, wakawa ni wenye kutafuta majani yaliokuwa ndani ya miti ya pepo ili wapate kujihifadhi tupu zao na uchi wao. Faasa waasa Adamu rabbahu faghawa, Adam akaasi kumwasi Mola wake na akateleza katika njia. Hapo Ibilisi akapata yale aliyokuwa anayataka. Hii ni Suratu Taha. Hebu turudi nyuma kidogo katika Suratu Al-A'raf. Mwenyezi Mungu anasema fawaswasa lahuma shaitanu, shetani akawatia wasiwasi wote wawili, liyubdia lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima, ili apate kuyadhihirisha, kuyabainisha yale yalokuwa yasiri miongoni mwa zile zilizokuwa zimefichwa aibu zao. Shetani akafanya kila hali, kila kitu kiwe kweupe. Waqala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, akawaambia mnajua kwa nini Mola wenu kasema mti huu msiule? Kuna kitu hapo. Kwa nini miti yote atoe ruksa mle, lakini huu tu msile? Sasa mimi nitakupeni jawabu lake. Ibilisi anamwambia baba yetu Adam na mama yetu Hawa kwamba ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, hakukukatazeni Mola wenu kula mti huu illa an takuna malakaini, isipokuwa mtakapokula matunda ya mti huu nyie mtakuwa malaika wazuri mno, mtakuwa malaika wawili ambao wako katika hali ambayo ni kubwa mno. Malakaini, malaika wawili. Au takuna min alkhalidin, na mkila mtunda huu mtakuwa miongoni mwa watu watakaoishi milele katika pepo hii. Ndio maana Mungu kasema msile mtunda huu. Sasa hebu kuleni mpate hizo. Waqasamahuma, na akawaapia na viapo vyote akavimaliza mbele yao. Qasamahuma inni lakuma lamina nasihin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mtu mwenye kutoa nasaha, natoa advice nzuri kabisa. Mkikataa kuufuata ushauri wangu msije mkaharibikiwa, mtakuja sema mimi nilikuambieni. Kwa hiyo hii ni fursa, fursa dhahabia, golden chance hii iko mbele yenu. Walfursatu la tatakarrar, wanasema opportunity never come twice. Hii fursa haiji mara mbili hii. Qasamahuma, akawaapia na kuwapa na viapo, kila aina ya viapo. Fadallahuma bighururin falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqi aljanna. Basi alipowaonesha njia ya kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kula matunda, wakachuma matunda na wakala matunda. Basi pale pale tu wakiatia mdomoni, kinywani tu matunda yale, nguo zikaanza kutoka katika mili yao. Majani yako wapi tujistiri? Wakajistiri kwa majani ya peponi. Wanadahuma, hapo Mola wake Adam akamuita yeye na mkewe, ya Adam, ya Hawa, enyi viumbe vyangu nyie, alam anhakuma, je, sikukatazeni mie? Alam anhakuma an tilkuma shajara, sikukatazeni mie kwamba msile matunda ya mti huu? Wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin, na nimekuambia ni mbele kwamba shetani ni adui alokuwa wazi kwenu nyie. Si nimesema haya? Si nimekutahadharisheni mapema na huyu mtu na huyu jini ambaye ni shaitani Iblis? Qala rabbana, wakasema wote wawili, ewe Mola wetu, dhalamna anfusana, hakika sisi tumejidhulumu wenyewe nafsi zetu. Wa in lam taghfir lana, na usipotusamehe sisi ya Rabbi makosa yetu haya, watarhamna, na ukaturehemu, lanakunanna min alkhasirin, basi tutakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara mno. Adam akaanza kukimbia katika pepo Kwa haya ya kumwogopa Mola wake. Mwenyezi Mungu akamnadia, ya Adam atafirru minni, ewe Adam leo unanikimbia, unanikimbia sasa hivi ewe Adam. Adam akamwambia, ya Rab afirru hayaan mink, ya Rabbi mimi nakimbia kwa sababu ya kuona haya, sikimbii kwa kuwa nini wala nini, haya naona haya mimi, umenikirimu, umenipa kila njia za kumwepuka adui huyu, lakini nimeshindwa. Mke wangu amenifanya mpaka nimemili kumfuata shetani na tumekula matunda haya. Sina lengine mimi la ujanja isipokuwa nakimbia hayaan minka ya Rab, kwa sababu ya kukuonea haya. Basi Mwenyezi Mungu akawaambia, sasa kilichokuwa kimebakia hapa tena hakufai kuishi watu kama nyie, itabidi muondoke katika bustani hili la pepo, mwende zenu katika ulimwengu. Iblis ambaye ni jini, historia yake ya kufika katika ulimwengu ule baada ya zogo lilotokea, vita baina ya majini wao kufanya ufisadi, yeye alikuwa mwema. Jibrili alimchukua mpaka akenda akalelewa pamoja na malaika, akawa mwema kabisa. Ndo sababu ya yeye kuishi katika zumra ya malaika, na baadaye akamkuta naye ya kumkuta kwa kibri. Kwa dhambi la kwanza tunaloliona hapa ni kibri. Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu, shukeni, tokeni huko peponi sasa hivi, baadhi yenu kwa baadhi nyingine ni maadui. Wewe ni adui wa shetani na shetani ni adui ya mwanadamu. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, nendeni katika ardhi. Sasa ndo mwanzo mwanadamu anatoka katika sehemu alokuwepo nzuri, analetwa katika ulimwengu. Sasa hii ndo historia ya mwanadamu. Ihbitu, shukeni nyote, Ibilisi, Hawa, Adam, kila mmoja akateremshwa katika sehemu mbalimbali. Sayyidina Adam akateremshwa katika sehemu ya Hind, anasema India kule ndo sehemu ambapo Adam aliteremshwa huko, na Sayyida Hawa akateremshwa katika sehemu inaitwa Jidda, katika sehemu ya Khalij, Mamlakatul Arabia, na Ibilisi akateremshwa huko katika sehemu za Babil. Basi ikawa Hawa anamtafuta mumewe Adam na Adam anamtafuta mkewe Hawa. Wanahangaika, wanahangaika, wakihangaika tena na tena. Shaqa inaanza sasa, ule uzito wa life unaanza kumpata. Kule kaambiwa fatashqa, utapata shida wewe Adam, na shida sasa inaanza. Fajtamaa fi makanin yusamma Arafatin, wakakutana bibi na bwana katika sehemu inayoitwa Arafat. Hapo wanasema wanachuoni wa history pameitwa Arafati kwa sababu ya kujuana kwa Adam na Hawa. Hapo ndipo walipojuana, huyu mke wangu na huyu mume wangu, wakajuana sehemu hiyo ambayo hujjaju Baitillahi alharam ukutana katika sehemu hiyo katika mwezi wa mfungo 3 tarehe 9, sehemu tukufu mno. Walikutana baba yetu na mama yetu Hawa, wakaanza tena life mpya. Sikiliza katika Suratu Taha, Mwenyezi Mungu anamwambia Adam, faakala minha, baada ya kula chakula kile au matunda yale, qala hbita, kawaambia shuka nyie wawili nyote, minha jami'an ba'dukum li ba'dhin adu fa imma ya'tiyannakum minni huda, huko huko ulimwenguni, iwapo ufumbuzi wa uongofu utakufikieni kutoka kwangu, na kutakuja uongofu. Faman ittabaa hudaya, atakayeufuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, hatopotea wala hatokuwa mbaya. Waman a'rada an dhikri, lakini yule atakayeupa mgongo uongofu huo na dhikri yangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, ajue kwamba atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu haoni. Qala rabbi, atauliza ewe Mola wangu, lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, mbona umenifufua sioni wakati zamani nikiona? Qala, Mwenyezi Mungu atamwambia nini mwanadamu huyu? Kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, hivi ndivyo ilivyo, zilikujia aya zetu ukajifanya unazisahau, huzijui, ukazisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na sisi leo tunakusahau. Kwa nendeni Adam, mkiufuata uongofu wangu fabiha, mtaingia tena katika radhi zangu. Lakini mkikaidi amri zangu na uongofu mkaupa mgongo, mjue kwamba itakuwa wabalun alaikum. Nendeni katika ulimwengu. Wanadamu wakashushwa katika ulimwengu kuja kuanza tena life mpya. Wakashuka katika ardhi, na Ibilisi naye yumo vile vile, na bado anaendeleza sera zake zile zile za kutaka kupotosha na kumpotosha mwanadamu apate kuwa pamoja naye. Adam akaanza kupewa kizazi sasa. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Mwenyezi Mungu ameeneza kutoka kwa wawili hawa Adam na Hawa watoto wengi, wanaume na wanawake. Hapo Mwenyezi Mungu akaanza kuwajulisha vipi watapata watoto. Adam akawahi kukaa na mkewe kama mke na mume, wakaingiliana, na ikaja bishara ya mwanzo ya Hawa sasa kuwa atapata ua la mwanzo, mtoto wao wa kwanza kabisa alikuwa anatambulika kama Habil na dada yake. Akazaa, akamzaa na mwingine Habil. Wa kwanza alikuwa Qabil na dada yake, wa pili akawa Habil na dada yake, mpaka watoto wote wakafika 40. Kila mimba inayozaliwa ni pacha, wa kike na wa kiume, watoto 40. Wa kwanza anaitwa Habil, wa mwisho anaitwa Abdul Mughith, pia vile vile akiwa na dada yake. Hapa wanadamu wakaanza sasa kuenea katika ulimwengu, na mtume wao akawa ni huyu Adam alayhi salam, na system ya maisha yao ikawa watoto hawa ni ndugu wale wanaozaliwa katika tumbo moja, kila pacha anakuwa ni ndugu wa mwenzake. Hii ni dharura ya kuwaeneza walimwengu kuwa wengi katika ulimwengu. Sasa Habil na Qabil wakawa ni kila mmoja sasa anakuwa na ana kazi zake. Qabil akawa yeye kazi zake ni kulima, na Habil kazi yake yeye ni kufuga, anafuga wanyama wake, makondoo, mbuzi na hivi na hivi. Na Adam ana shughuli zake za kawaida. Maisha yanaendelea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa ilham, akawaonesha njia ya kutubu wawili hawa kwa makosa yao walioyafanya ya kuitikia mwito wa Ibilisi. Akawaambia, rudini, na mtakaporudi kwangu na mimi nitakukubalia toba yenu. Ndo pale Mwenyezi Mungu akamwambia, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Akayakuta maneno, Adam akatubu, akarudi kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akamsamehe makosa yake. Lakini kuishi tena peponi itakuwa sio tena makazi yenu. Nendeni katika ardhi, mchume, mfanye mambo yatakayokuwezesheni tena kurudi katika pepo. Wamerudi katika ulimwengu wakiwa wamesamehewa makosa yao. Maisha yakaanza mazuri kabisa baina ya watoto na wazazi hawa wawili. Ikabidi sasa wamekuwa watu wazima watoto hawa, nao wanataka kuoa. Lakini sasa ikatoka sheria kutoka kwa mtume wao ambaye ni baba yao Adam, kwamba iwapo kila mmoja anataka akae na mkewe, basi kila mmoja aoe pacha wa mwenzake. Yani Habil amoe pacha wa Qabil, na Qabil ambaye ndo mkubwa amoe pacha wa Habil. Hapo ugomvi ukaanza tena kwa mara ya pili. Itakuwaje mimi nimuoe pacha wa Habil wakati yeye dadake sura yake sio nzuri kama dada yangu mimi? Angalia dada yangu tuliozaliwa pamoja, mrembo wa hali ya juu, macho yake ukimtizama, mwili wake ukimtizama, nywele zake, mrembo ambaye urembo wake huwezi kufananisha na dada yake huyu. Sasa leo dada yangu mzuri akaolewe na yule, mimi aniozeshe yeye dada yake mbovu wa sura, haiwezekani. Mpaka leo tunakuta siraun baina aljamali inatokea, utakuta vifo, hasara za wanadamu kwa sababu ya fitna ya uzuri tu. Ndio maana kila kitu chetu sisi wanadamu ni mtihani, kila kitu chetu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia tunakuonjeni, tunakupeni mtihani bilkhairi bisharri walkhairi fitna, kwa mazuri na mabaya. Kwa hiyo utakapokuwa mzuri ni mtihani, na utakapokuwa mbaya ni mtihani. Utakapokuwa fukara ni mtihani, utakapokuwa tajiri ni mtihani. Ukiwa mzima ni mtihani, ukiwa mgonjwa ni mtihani. Zote hizi ni mitihani, ndio marahil na ndio maisha ya mwanadamu. Haiwezekani kwamba yeye amuoe Dadangu mzuri, mimi nikaoe dadake mbovu, dadangu nitamuoa mwenyewe. Adam akamwambia haiwezekani, wewe huyu ni ndugu yako, huwezi kumuoa, muoe yule. Na hivi ndivyo ruksa ilivyotolewa. Akasema la, mimi siwezi kumuoa dadake, nitamuoa dadangu mimi mwenyewe na yeye amuoe dadake yeye mwenyewe. Sayyidina Adam alayhi salam akamwambia sasa tuhukumu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, tumuulize Mungu tufanye nini. Kama hili limekuwa tatizo, tumuulize Mungu. Akitoa uamuzi Mungu, basi kila mmoja kama kuoa dadake atamuoa dadake. Sasa pelekeni qurbanan kwa Mwenyezi Mungu, pelekeni qurbanan. Wakapeleka kila mmoja, kwa kuwa yeye Qabil alikuwa ni mkulima, akachukua nafaka akapeleka. Na Habil alikuwa yeye kazi yake ni mfugaji, akachukua kondoo zuri akapeleka. Basi pale pale Mwenyezi Mungu kapeleka umeme au barq, ikaja ikachukua kondoo la Habil, kuonesha kwamba Habil kakubaliwa kwamba amuoe dada yake Qabil. Na Qabil ile nafaka zake zikaachwa pale pale kuonesha kwamba yeye hajakubaliwa kumuoa dada yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo alipoyaona yale, ndipo alipomwambia dada yake, akamwambia ndugu yake, maadamu Mungu kakukubalia wewe, basi na mimi nitakumaliza tu, nitakuua tu, hakuna njia ya kuescape kifo, unakufa tu wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema watlu alaihim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak, nitakuua mimi, wewe umekubaliwa, mimi sijakubaliwa. Akaambia mimi nimekubaliwa kwa sababu mimi ni minal muttaqin, ni mcha Mungu. Na wewe kama unataka kuniua, la in basatta ilayya yadaka litaktulani, ukinyanyua mkono wako kuniua, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi sitofanya vyovyote, nitakuachia Mungu. Inni akhafu Allah, namuogopa Mwenyezi Mungu. Basi pale pale akanyanyua mkono akatafuta kila njia za kuua, na wanatuambia wanachuoni wa history kwamba Ibilisi ndo alomfundisha vipi akamuue. Akamwambia wewe unataka kummaliza huyo, basi chukua jiwe motie kalala mahala fulani, mpige nalo la kichwa, atakufa tu. Ndo wanadamu hawajui kuua, ndo mara yao ya kwanza. Basi akatumia mbinu alizofundishwa na Ibilisi na akamuua ndugu yake, akamuua. Fa asbaha minan nadimin, alipomaliza kumuua akajuta sana. Tumalize hapo inshallah, na katika kipindi kitakachofuata tutaeleza mwisho wa kisa cha Adam na mwanzo wa kisa chengine kitakachofuata. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.